Saseni, saseni team Safeguarding. Karibuni sana katika hii second video. I hope ushaona the first video hii ambayo nimefanya about Tabitha response about Thuita and where she lives. So hii ni second video ile ambayo nimewaambia imekuja, and this is where ningependa kudeal and to tackle allegation zile ambazo Tabitha amemake about safeguarding watoto. So guys, this is not right kwa sababu sisi hatujawahi kosea mtu yeyote, tunaongeaga kuhusu watoto, na kama kuna mtu yeyote ambaye anafikiria tumemkosea kwa sababu ya what we say, it's okay for you to challenge us. You can do a video, you can call us, you can email us. Unaweza kutuambia tukuja kwa video, unaweza kutuchallenge utuambie tulikukosea hapa na hapa, na kama tumekosea, it's very easy for us kusema pole na kuomba msamaha, kwa sababu that's human nature. We are professionals and definitely it is within us for us to apologize tena kwa haraka. So kama Tabitha unafikiria ama Kamotho unafikiria ama hata Thuita ama hata mtu yoyote, tushafanya video zake huko nje, tumefanya video na watu wengi mpaka outside Kenya. Kama kuna mtu anafikiria tushamkosea ama tushafanya video ambayo inakuguza pahali, inataja jina yako ama nini, na tushakukosea, just come to us na utuambie tumekukosea hapa na hapa, na indeed kama tumekosea tutasema pole na tuta apologize na tuta rectify kama kuna pahali tunafaa ku rectify. So that's not a problem. But anyway, for hii second video ningependa tu kusema ya kwamba of course tumeweza kusikia Tabitha katika mtandao wake wa TikTok. Amefanya allegation ya kwamba safeguarding watoto tumekuwa tukifanya ama tukisababisha watu wamtusi. Nimeweza kuelezea katika hiyo video ya kwanza, so kama hujaona tafadhali ningependa tu uende uangalie Tabitha response about Thuita and where she lives. But kinagaubaga, wacha niseme ya kwamba sisi we do not ask any person atukane mtu yoyote, kwa sababu we do not believe and we do not ascribe to that. We fear God na tunapenda familia na tunapenda watoto sana, watoto sana, and that's why we fight for children and that is what we do. So idea ya kuja kutukana mama ambaye ni mama watoto ama bibi ya mtu ama a lady or a woman, we don't do that. So there was no reason, hakuna pahali mimi nishaambia watu kwa mtandao eti watukane Tabitha. So nimeshindwa kuunderstand Tabitha amekuja aje akasema ya kwamba eti sisi tunaambia watu wamtusi. I think ni vizuri kama Tabitha kuna pahali ushasikia nimeambia watu wakuje wakuongelesha vibaya, uniambie ni wapi. But kama ni issues to do with vile watoto wanalindwa, wanaangaliwa, unfortunately that one I don't compromise, ni lazima niongee. But kama kuna pahali popote ambapo ushawahi sikia mimi nimeambia watu, mimi kama safeguarding officer Jeff ama my team ikaambia watu, guys, ningependa muende kwa Tabitha mwambie hivi na hivi na hivi ama mfanye, we don't do that. So I know sometimes of course kuna watu wanaongea kwa mtandao wanasema oh, safeguarding watoto wanaegemea upande wa Virginia, wanafanya nini? Sisi we are just all about children, and when Kamotho akifanya vizuri tunaongea kuhusu Kamotho. Wakati familia fulani zikipata shida tunaongea, hata kama ni kwa loyalty test, tukiona mtu amefanyiwa mambo mabaya tunaongea. Hakuna pahali hatuongei, kwa sababu tunataka familia zikae sawa na tunataka watoto walindwe na watunzwe. So na nimeongea sana kuhusu your own issue zile ambazo mimi nilikuwa nataka kuongelelea but you didn't give me a chance. So I don't understand how is it then that unakuja na unasema eti ya kwamba sisi tunasababisha wewe utukanwe kwa mtandao. So guys, ningependa msikilize hii recorded message ambayo of course ni ya Tabitha, where she made the allegation and is directly from her TikTok platform. So of course nimeweza kuficha jina yake because I don't want watu waende huko waanze kumtukana ama wafanye nini, alafu Tabitha aanze kufanya tena another allegation ya kwamba nimemtumia watu waende wakamchokoze. So nimeficha handle zake na majina zake za TikTok so that mtu akipata TikTok yake apate na njia yake pekee, but not from this video. So let's listen, guys.
Kũrĩ arĩa kũrumana, Ngai aromũrathima, niĩ ndingiuga ndingĩmũruma. No kũrĩ arĩa a wendi mwega, mwandũma na mwanjĩra Tabby try your best, noguo ndekire, na tũkĩroka thukuru na Kamotho akĩrĩhĩra twana, no rĩu ĩhanĩte nĩ mbara. Virginia akaria na ũru mũingĩ mũno, njeherere ciana ciake, niĩ ndiathiaga gwĩ ciana ciake, although mũthuri wakwa mũtirĩ mwamenya. Mbara ici matonyire thĩinĩ wacio mena mũtumia ũyũ wake, adevelopire cukari na pressure na depression kwaga ithe, one nĩ ndĩrahĩtia rĩ, rĩu ndĩrenda kwarĩria arĩa mũranjĩraga ngerie ũrĩa ingĩhota. Ndĩmwĩre kwa ihinda rĩrĩ rĩu ndikũhota, tondũ Virginia ndĩmwĩraga endaga o drama, ona ndĩroĩ nĩ kũ appreciate no ũngĩthiĩ page-inĩ yake YouTube arumanĩte mũno, mũkamũsupport mũkarumana mũno, mũkoiga nĩ njĩhĩtie mũno, no rĩu tondũ ndiĩkĩrekia mũthuri ũyũ rĩ, na nĩ agĩire nginya thĩna wa maitho nĩ ũndũ wa cukari rĩ, na niĩ ndĩna thĩna tondũ no nĩ arĩkĩinũkĩra hĩndĩ ya cukari ũrĩ igũrũ na pressure ĩrĩ igũrũ rĩ, rekei Virginia arũe mbara ciake, na ndirĩ na ũru, na niĩ ndakanyona cukuru ĩyo, ndakanyona handũ he mwana wake, anjigagĩrĩra igenyo atĩ nĩ ndaheire ciana ciake thumu, mũkambia kũnuma, mũtirĩ muonio marũa ma thibitarĩ makwĩra tũnyuma gũtwara mwana thibitarĩ ena thĩna ũyũ tondũ nĩahetwo thumu, okaga akagweta o kaũndũ, inyuĩ mũkaingĩra kũrumana. Nĩ aria muonia marũa ma mwana ũthondeketwo akorwo nĩ thumu aheirwo kana ndawa aheirwo cigĩthũkia kũndũ, no mwerwo kaũndũ rĩ, no kũrumana. Ngai amũrathimĩre irĩmu icio inyuĩ mũrarumana, na arĩa wendi mwega Ngai amũrathime. Nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũrũaga mbara, niĩ no nemwo nawe no ũremwo, no Ngai no amĩhote. Rekei Ngai rĩu arute wĩra wake, rekei Virginia akinyĩre mũthuri ũrĩa ekũhota, reke akinyĩre ihoto ciake ũrĩa ekũhota, Tabby atarĩ ho, tondũ niĩ arĩa mũranjĩraga ngerie my best rĩu ndikũhota, tondũ rĩrĩa ndĩrageria nĩ kũnuma aranuma, na no mũrakĩona. Arĩa mũtonete mũthiĩ YouTube yake nĩ mũkuona ũrĩa anumithĩtie mena mũndũ wĩtaga Safeguard Watoto ũrĩa manumĩte. Na arĩa wendi mwega ingĩrai YouTube-inĩ yakwa mũsubscribe, na Ngai nowe kũmũrathima. Niĩ nyendete thayũ na nĩkĩo ngiraga, ndikũgiana tũtangĩgiana kana tũcokanĩrie na Virginia, no nĩ ndĩramenya ũrĩa the more tũkũgiana noguo ndĩrahe mũthuri ũyũ stress, na niĩ no ndĩ na thĩna tondũ no nĩ akĩinũkagĩra. Ngai amũrathime, mũgĩe na mũthenya mwega. Inyuĩ mũrarumana, Ngai aromũteithia mũtigage kũrumana, mũgĩage na ngoro cianyu na cia kũiguithania andũ. Ngai amũrathime.
So I think ni vizuri sana, please usikuje utuweke hapo kama kuna shida between wewe na Virginia na Kamotho ama na Thuita. I think ni afadhali udeal na hizo issues, but kuja kusema eti sisi tunafanya wewe utukanwe, no, sisi we deal about children, and I think I'm glad and I'm happy ya kwamba umekuja kwa mtandao na umeanza kuongea, because to be honest your side of the story ilikuwa haijawahi patikana. Kamotho yeye amekuja kwa mtandao na Betty Bayo mara ya kwanza, na Thuita pia akakuja akaongea. Kamotho akakuja mara ya pili na Betty Bayo of late. Thuita pia alikuja akaongea, lakini wewe haujawahi kuongea. I think the last time wewe Tabitha uliongea ni wakati mlikuanga huko Thika News. I think Thika 24 News. So but I think ni necessary your side of the story ingepatikana so that watu wajue side ni gani, ama kule watu walikuwa nafikiria tu what they are hearing ama vile watu wanasema kwa mtandao. But now that you are speaking, people are going to probably see things differently. So on the basis that ya kwamba wewe umetutaja sisi na ukasema sisi tunafanya utukanwe, safeguarding watoto wanafanya mimi nitukanwe, wanakutukanisha, wanafanya utukanwe kwa mtandao. I do not think that is right and hiyo ni vibaya na si expect utaje jina yetu hapo useme sisi tuna, because hakuna mtu tumeambia akutukane. Kuna a lot of comments ambazo zinaandikwa chafu ndani ya our YouTube channel na tunaziondoa. Zingine zina watu wanasema mambo machafu, we have to remove them because hatuwezi kubali. Pia mimi naangalia, I know wewe ni mama ambaye uko na watoto, wewe umeolewa, wewe ni mama, na siwezi kuruhusu kwa channel yetu watu wakuja waanze kukutukana ama wafanye nini ama wafanye nini. I won't allow that. So I'd had to remove, na hata kuna watu tusha block.
So it is not right kusikia leo unakuja unaanza kufanya allegation ya kwamba sisi tunafanya wewe utukanwe. I don't think that's right and it's not necessary. However, on the positive side, it was very good for me to hear ya kwamba wewe umekuwa ukiongea na Kamotho to a point that mliweza kwenda shuleni na Kamotho akaenda kulipia watoto shule. You don't know how good that feels, and I think wale watu wote wamekuwa wakiombea Virginia, wakiombea watoto wa Virginia, to hear that, that is very positive. So hapo hongera Tabitha, hongera, because I think huyo mzee ni mgumu and I think anaweza kusikiliza, and that's why mimi in some of the videos nimeongea na nikasema Kamotho can listen to Tabitha because wewe ni bibi yake, si alikutolea mahari, wewe ni bibi yake. So I know you have the power to speak to that man na akusikilize. I'm glad sasa umeanza kuongea na umekuja kwa mtandao, kwa TikTok, ukasema, ukaoneshana text, mimi naongeaga na Thuita, mimi namwambiaga aache kukaa design ile anakaa na mama yake, ajue Virginia ni mama yake. I'm glad umekuja na ukasema hivyo. Whether watu watakubelieve ama hawatakubelieve, that should not be your problem. Wewe ndani ya roho yako unajua unafanyanga hivyo. So wale watu wanafikirianga wewe uanga unampoison Thuita asikuja pamoja na watoto wao, then it will be upon them to choose what they want to believe. You know what? From what you say, that issue about ya Betty Bayo ya kwamba eti when Betty Bayo was doing that video with Kamotho wewe hauikuwa kwa nyumba speaks volumes. So Betty Bayo, wewe unaweza kuja ukisikia hii story, can you confirm that Tabitha was not home? Of course najua outside the camera you spoke with Kamotho, so you can confirm that na sisi, ama at least hiyo ikuwe ni ukweli Tabitha vile anasema. But anyway, so Tabitha, one of the things tu mimi pia hata hapa ningependa tu kuku advise. First and foremost, katika hiyo video ya kwanza nilisema we don't have any problem na wewe, sisi hatuna any issues na wewe whatsoever. So but kuna kitu moja ambaye ningeku advise, if you may take my advice. I think it was the right thing to do, na kila mtu amekwambia hongera hapa hapo ya kumwarifu na kumwambia Kamotho aende akasupport watoto wake shuleni. Another tick, Tabitha, I think it was also in order ya wewe kumpeleka. I think that was the right thing on the basis of what unasema ya kwamba huyo mzee Mr. Kamotho afya yake sio mzuri, ako na hizo conditions ambazo umemention. So as a wife I would expect you of course to accompany him na umpeleke mpaka huko shuleni just in case. However, hapa ndipo ulikosea Tabitha. Mlipofika shuleni mkalipia watoto school fees, wewe mambo yako ingeishia hapo. Sasa this other side of the story whereby mlienda kuona watoto mpaka mkapigwa picha na watoto, wewe haungekuwa involved. Ni kwa sababu gani mimi nasema hivi? I say this with all due respect, kwa sababu hawa watoto you have nothing to do with them. I know kuna wakati hawa watoto walikuwa under your care on the basis that Mr. Kamotho alikuoa na according to him alisema alikuwa anakuoa so that ukuje ili umsaidie kuangalia hawa watoto. So of course then ulikuwa kind of unawa mind, but hii issue ilienda kotini, na wakati ilifika kotini watoto wote walitolewa from the care of Mr. Kamotho, your husband, na wakapatiwa Virginia. So huko shuleni wewe ungekaa mbali na hawa watoto. Wakati tu mlimaliza kuhusu issue za kulipa pesa, wewe ungemwambia bwana wako Mr. Kamotho, sasa wewe Kamotho, kama unataka kwenda kuona watoto wako, unataka kwenda kuongea na wao or whatever, wewe enda. Mimi I don't want to involve myself kwa sababu sitaki Virginia aanze kufikiria inakuja close na watoto wake. That would have been the right thing to do. I know maybe this was something that you didn't think about kwa sababu sio eti ni kitu unafaa ufikirie sana, and maybe you thought this is the best thing that imepatikana kwa sababu Virginia amekuwa akiomba watoto walipiwe school fees, wapatiwe chakula, wasaidiwe, and now umeweza kuongea na Mr. Kamotho and Mr. Kamotho sasa ako shuleni na analipia. So probably this was overwhelming hata for you, but still ingekuwa ni vema kama wewe ungefikiria ya kwamba you are not co-parenting these children with Virginia. It is Kamotho and Virginia that are supposed to co-parent these children. So wewe tu ungemwachilia bwana wako afanye hivyo. Otherwise, if that had happened, this whole issue ama saga would not have been there, because Virginia hajakataza Kamotho kwenda kuona watoto wake.
Hajakataza Kamotho kulipia watoto wake shule ama kuwanunulia chakula ama nini. That is what Virginia has been asking all the time, and that is what also people have been asking, and that is what the court ordered. So ukisikia watu kwa mtandao wanateta, wanasema wewe you had no business ya kwenda kupigwa picha na watoto, ni kwa sababu indeed hawa watoto they are no longer under Kamotho's care but Virginia's. So shida tu ilikuja hapo, ulienda ukaenda to the next step kupigwa picha. That was not necessary. So I know umekasirika kwa mtandao, umeongea, umesema wale watu walikuwa nakutuma uende ukajaribu kufanya fanya nini, eti umewapatia nao ujumbe ya kwamba hautafanya hivyo tena, Kamotho adeal na watoto wake na Virginia peke yake. Ni sawa, uko entitled kukasirika na nini, kwa sababu especially kama watu wanakufokea na wanakutusi na wanafanya nini kwa mtandao, but I still think unafanya kazi mzuri, na kama wewe umeweza kuanza kuongea na huyo mzee mpaka aanze kuona ni necessary ya support watoto wake, well done. Mimi ningekwambia keep doing what you are doing, vile ulikuwa umesema katika your text ya kwamba utaendelea kufanya, you are going to try your best, you keep doing that until Kamotho aweze kufanya what anafaa kufanya kama baba ya hawa watoto. He is the father of those children, so he is supposed to be taking care of them. Kama wewe umeweza kuongea naye na ameanza kuona the need to do that, you are doing the right thing, and hapo tunakupongeza sisi because Kamotho should be taking care of his children. So and definitely if he started to do that, that is very good. So usichoke, utaendelea kufanya hivyo. However, ikifika ni pahali pa watoto wa Virginia, mimi ningekuuliza tu stay away from them, kama vile hata yeye si Virginia does not come close to your children. Wewe Kamotho ni bwana wako, fanya mambo na Kamotho, na of course mko na watoto wenyu. But ukifika ni pahali pa watoto wa Virginia, just wachana naye so that kusikue kuna hiyo shida. To be honest, Tabitha, to tell you the truth, I was about to just release a video about yule mtoto ulikuwa unataka asaidiwe na all that before this happened. But anyway, so that's a bygone. Kwa sababu ni vizuri tukiona mtu anafanya kazi mzuri to highlight. But of course vile imetokea, I'm just going to hold that in. Just for the sake of allegations za Tabitha, ningependa team safeguarding, watu wote wale wanafuata ya safeguarding, tafadhali, sisi hatujaambia mtu yoyote atusi mtu. Please do not write any comments or any phrase or anything ndani ya team safeguarding ile ambayo itakuwa inaumiza mtu, whether ni mtoto ama ni mama ama ni baba ama ni familia. We team safeguarding, we are happy people, we love God, hatukuji kutusi ama kuongea derogatory words. That is not what we do. Our purpose is to keep families together, to support them, to nurture children, to guide, to direct, and to support children so that they don't suffer significant harm whatsoever. Ni hayo tu, so I hope nimeweza ku explain vizuri where we stand. So Tabitha, kama ulikuwa unafikiria sisi tunaambia watu wa kutusi, we don't. That is not what we do. Kazi yetu ni ya kusupport watoto and that's it. Just so you know, Tabitha, sijapatiana TikTok yako wala siwezi patiana YouTube yako because I don't want people to wakuje huko waanze kukutusi useme eti niliweka your social media handles kwa mtandao and that is how people have come to start attacking you. Otherwise, ningependa kuwa direct waende wasikize hizo video kwa your social media handles, but for that purpose I have refrained from doing that. Ni hayo tu watu wangu, msisahau kusubscribe. I'll see you on my next one.